Mimi naitwa Idi Ramadhani Salimu Mbaga. Siku hiyo ya tukio mimi nimetokea zangu mjini nikaja hapa kuja baada ya kugaa nilichokibeba kwa watoto wangu, mtoto wangu mmoja kike sijamuona. Nikawa nauliza mama P, mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Akaniambia watoto wako huko wanacheza. Sasa mimi moja kwa moja akili ikanituma mtoto haonekani, wenzake wote wapo. Wenzake wote wapo. Nikaondoka nikaenda chooni. Kufika chooni natingisha mlango ufunguki. Nikaita pi pi pi. Nikaa nasema ah. Nikachungulia kuna kitundu cha kitasa. Nikaona kuna mwanamume, nikaita mama P, mtoto yuko chooni na mwanamume. Hebu njoo uone. Akaja kuja mwanamume yuko chooni na ule mtoto. Nilichokifanya pale, tuling'ang'ana kuvuta mlango kwa nguvu. Akafungua, akatoka. Wakati natoka anapandisha suruali yake, nikamshikilia. Baada ya kumshikilia alianza kuning'ata na kunipiga. Na mimi nikamwambia sikuachii mpaka dakika za mwisho. Akanikata hapa begani na kitu sijui ni kitu gani. Alionikata mimi sijamwachia. Mwisho wa siku watu wakajaa. Mtoto mama mke wangu akamchukua mtoto, kaa anampandisha nguo, mtoto analia. Watu walivyojaa kelele zikaanza. Kutoka nje alianza kunishambulia mimi na kunikimbiza, na watu wakawa wanashangilia. Mimi nikamwambia mimi sina budi kuendelea kupingana na wewe. Mimi nawahi polisi Central. Nikaondoka kwenda polisi Central. Baada ya kufika kule huku nyuma akawa anaendelea kumshambulia mke wangu. Mimi kufika kule natoa maelezo kidogo, mke wangu akaja na mtoto na mke wa mtuhumiwa. Walivyofika pale, mtoto akachukuliwa na wale askari wa dawati la jinsia, wakamchukua wakamhoji mtoto. Alivyotoa maelezo, mtoto alivyomaliza, ikaandikwa PhD, tukaenda hospitali. Hospitali dokta akampima mtoto, majibu yakatoka kwamba mtoto kweli ameharibiwa. Tukarudi polisi pale, tukarudi nyumbani, tukalala. Kukacha asubuhi, kwa kucha asubuhi mimi nikaondoka kwenda mjini kwenda kuendelea na shughuli zangu na kupitia polisi pale kufuatilia ile swala. Siku ya kwanza, siku ya pili niko pale kwa CCID tunazungumza, simu inaingia, mke wangu ananipigia simu, akaniambia vipi? Nikamwambia poa. Kwa wapi? Nikamwambia niko polisi. Akaniambia hapa nyumbani kuna watu wamejiunda kikosi kikubwa cha watu hapa wanafanya fujo, wanavunja vunja kila kitu. Nikamwambia CCID, hii simu inayoingia ni nyumbani kunaletwa fujo. Akaniambia yeye, nikamwambia ndio. Nikaweka loudspeaker akasikiliza. Nikamwambia basi ngoja